Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, mlezi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa kukutana tena kwenye kipindi chetu cha Jumatatu cha ndugu zetu walioko London. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awaweke, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awahifadhie mambo yao, awahifadhie familia yao na awapambie mambo yao hapa duniani na kesho akhira, awatengezee dunia yao ambao ni muawana wa akhira yao, na awape akhira yao ambao ndio makusudio yao, na kila ule mwenye kushirikiana na wao Mwenyezi Mungu awazidishe himma, na sisi wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kunufaika na kufuata. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, wamezoteta Mwenyezi Mungu awajalie wapatane, wamezoharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, na wale wenye kuchangia katika madarasa haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Darasa yetu tuko katika kueleza aina za misiba, na tulieleza kwamba kuna misiba ambayo kwamba huipata ardhi kwa jumla, yaani msiba hauchagui haubagui. Kadhalika tukaeleza kuna misiba hupata watu wote, lakini haiafekti ardhi wala chochote. Kuna na musiba hutofautiana kwa watu, wakawapata watu wengine, watu wengine siwapate, na tukaeleza sababu zake. Kisha hii misiba pia imegawanyika. Kuna misiba huja kwa sababu ya mukhalafa, msiba kwa sababu ya mukhalafa, na misiba ina daraja tofauti tofauti. Lakini ndugu zangu, maswahaba ni nukhba katika viumbe. Yani nini maana nukhba? Ni selection au ni selection ambayo imeselektiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika binadamu kwamba hawa wawe pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale watu walioumbwa wakazaliwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haswa katika mazingira yale yaliyoko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ni nukhba, ni select. Mtume aliwaselect hawa ndio watakaokuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kuna mwanafunzi alikuwa akimwambia shekhe lake kwamba natamani ningekuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia la, Mwenyezi Mungu hakukosea kukufanya wewe uwe kwenye zama hizi. Zama hizi waweza kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kimambo. Ujuaje? Kwani kila aliyoko zama za Mtume alifaulu? Kuna kina Abi Jahal, kuna Abu Lahab, kuna kina Umayya, kuna watu kadhaa wa kadhaa walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa ni watu waovu zaidi kwa sababu walipambana naye yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasithamini dawa yake, wasithamini maelezo yake, wasithamini bayana yake. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu amekuleta wakati hunu, si kwa sudfa, si kwa bahati mbaya, ni kwa mipangilio. Wewe wakati hunu waweza ukasimama ukanusuru dini yake, ukanusuru sunna zake, na ukapata yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aloyaelezea kwamba kutakuja watu watatamani mmoja wao lau atatoa mali yake na roho yake Lau raani, lau angeniona, yuko tayari kusacrifice kwa jambo lolote ili aweze kuniona mimi. Kwa hiyo wewe hichi kipindi uliokuweko, angalia ni namna gani utaweza kunusuru sharia yake, utaweza kunusuru dini yake, utaweza kunusuru mambo yake. Usiwe na haja ya kulalamika kuwa hukuweko. Hawa maswahaba kwa kuwa walitaguliwa na Mwenyezi Mungu wawe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yule tu sisi kuona kwamba matendo yao si kama matendo yetu, kadhalika na maneno yao si kama maneno yetu, kwa sababu wao waliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapokea wakasoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mara nyingi utakuta maelezo yao yatokamana na maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, ambaye ndio mmoja katika maamiri almu'minina wakati wa wao, wakati wa baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu Sayyidina Umar alikuwa na maneno yayazungumza namna hii, anena Sayyidina Umar, akipatikana na msiba wakati wowote, saa yoyote, maneno yake alikuwa akielezea haya, akinena alhamdulillahi thalathan, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo matatu au mara tatu. Msiba ukimpata, alikiinua mikono akisema alhamdulillah, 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 au alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, alhamdulillah idha lam takun fi dini, nashukuru hunu msiba ulionipata si katika dini yangu. Ndugu zangu, akbaru musiba yusibuha alabdu fi dinihi, msiba mkubwa ni ule msiba utakao affect dini yako. Msiba wa kuwa wewe waamiliana na riba, msiba kwamba income yako si ya halali, msiba wewe hamu yako, emi yako, matamanio yako si kwa mkeo, si kwa mumeo wa halali, si kwa mkeo wa halali. Msiba kwa kuwa wewe wamtamania mwenzako apatwe na mabaya, ateremkiwe na maovu, auawe, ashikwe, apotezwe, afanyiwe jambo baya. Msiba katika dini yako. Hakuna kitu kibaya kama uingiwe na nyumbani kwako hakuswaliwi, nyumbani kwako hakusomi Qur'ani, nyumbani kwako hakutajwi Mwenyezi Mungu, nyumbani kwako hakuswaliwi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali sunna ziliyoko ni sunna za kuvunda sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misiba ni aina nyingi na tofauti nyingi, lakini akhtar musiba na msiba mkubwa na msiba wenye kumaliza na kuvunda ni uwe ni msiba katika dini yako. Lakini msiba usipokuwa katika dini yako, waswali kisawasawa, alhamdulillah, wafunga kisawasawa, una istikama katika dini yako, akida yako sawasawa, nyumba yako ni nyumba ya Kiislamu, matendo yako, muamala wako ni muamala wa Kiislamu. Hata kama una matatizo katika kazi, una matatizo katika income ni ndogo, una matatizo familia ndogo, maradhi, lakini upande wa dini uko perfect. Wallahi wewe mshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, yatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una madeni, wadaiwa, biashara hazendi, kazi hazendi, umefutwa kazi, lakini katika upande wa dini uko perfect. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah idha lam takun fi dini. Sayyidina Umar akisema nashukuru msiba ulionipata hauyawa ni katika dini yangu. Jambo la pili asema alhamdulillah idha lam takun akbara minha, nashukuru sikupata ule mkubwa. Umepata msiba ukaumia mkono, si kama kukatwa.
Ukaumia guu, si kama kukatwa. Ukaumia ukakatika mahala fulani, si kama kupakosa. Gari imepinduka, roho lakini ziko salama, alhamdulillah. Gari umeumia upande mmoja, si kama kuumia upande zote, si kama kwenda right off, alhamdulillah. Mtoto wako amefariki, hawakufa wote. Mke wako amefariki, hamkufa nyote, alhamdulillah. Si haba. Kila ule msiba ukiuangalia utaona kuna kubwa zaidi. Figo imefeli, si kama kufeli figo zote. Figo ina matatizo, si kama kuwa una matatizo ya figo na ini na moyo. Alhamdulillah kwamba ni figo tu, ini liko salama, moyo uko salama, nyongo iko salama. Una matatizo ya tunene rheumatism. Alhamdulillah, si haba, ni magoti tu yaniuma, ni miguu tu yaniuma, mikono bado kali mizima iko na haraka. Alhamdulillah idha lam takun akbara minha, nashukuru kwamba hunu msiba haukuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo mwanzo umshukuru Mwenyezi Mungu ukipatikana na msiba kwamba alhamdulillah ule msiba haukuwa ni katika dini yako, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, alhamdulillah idha lam takun akbara minha, hulo nipata sio the top one. Kuna watu wana matatizo zaidi, kuna watu wana matatizo zaidi. Hata tuliwahi kutoa kiswa hichi, bwana mmoja alipata ajali akakatika mkono, mkono ukakatwa huu wa kulia, akawa maisha ya mpatabu, sema mtaishi vipi mimi, nimekuwa siwezi, nikitaka hichi paka nifanyiwe, nikitaka hichi paka nifanyiwe, nikitaka hichi paka nifanyiwe. Akaiona maisha haya yana dhiki sana, mimi nitaishi vipi sasa hali namna hii? La kufanya suicide, nende nikajiue, nende nikajimalize. Haya, utajimaliza vipi? Akasema mimi nitatafuta nyumba ya ghorofa nipande nijirushe. Kweli wa fi'la, akatafuta nyumba ya ghorofa akapanda, ataka kujirusha, akaangalia chini akamwona jamaa hana mikono yote miwili na yuacheka yuacheka. Subhanallah, mimi sina mkono mmoja, sijawahi kucheka hata siku moja. Yule hana mikono miwili na bado yuacheka. Kabla sijajiua, hata nikamuulize limchekeshalo ni lipi? Mimi sicheki kwa kuwa nakosa raha nikijiona sina mkono, mwenzangu hana miwili. Akateremka mpaka chini. Alipofika akamsalimia, salamu alaikum. Wa alaikum salam, vipi hali? Alhamdulillah, mzima. Ule ucheka tu, ucheka tu. Akamwambia, bwana, umeiona ile nyumba? Akamwambia, nimeiona. Umeiona vipi? Ya, nyumba ya ghorofa ndefu. Akamwambia, mimi nilikuwa nimepanda kule juu nataka kujiua. Ehe, kisha alokuteremsha nani? Mbona usijiue? Ah, nisikiliza. Ana mimi nakusikiliza ndo nikakuuliza. Wewe umepanda nataka kujiua, mbona usijiue ukashuka? Ah, nimekuona wewe wacheka, nikasema nikuulize kabla sijajiua, mbona wewe huna mikono miwili na wacheka? Akamwambia, kama sina sababu utarudi ujiue. Akamwambia, hata kama unayo hilo sijuu lako, kwa mimi nitajiua au sijiui, wewe nieleza tu. Akamwambia, mimi sicheki kwamba nina furaha, lakini kwenye fulana yangu maungoni kumeingia komboa mwiko mende, yua nitambaa basi ananitekeresha na siwezi kumtoa. Sasa yua nitekesha kweli kweli. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, yula kuwa mimi sina mikono miwili, alhamdulillah, mimi Mungu amenisakhirishia hii miguu natumia kama mikono. Mimi nala vizuri, mimi naingia chooni, mimi naweza kujiogesha, mimi naweza kufanya hili, mimi naweza kufanya hili, wala halijanifikiria hata siku moja. Kwa nini? Mimi nimezaliwa nayo mikono, nilipata ajali ikabidi ikatwe yote miwili, lakini sijasema hata siku moja basi afadhali nijiue, la, kwa sababu alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia nimekosa mikono tu, lakini miguu ninayo. Kuna wenzangu hawana mikono, hawana na miguu. Kuna wenzangu wana mikono na miguu hawana akili, hawajitambui, ile mikono yao haina faida yoyote, miguu yao haina faida yoyote. Wametiwa mwanakati, hulishwa, huvishwa, Husafishwa. Alhamdulillah, akili yangu kamili. Kwa hiyo mshukuru na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu in lam takun akbara minha, kwamba ule msiba uliopata si mkubwa kushinda huo uliopata wewe, uliopata ni mdogo. Nashukuru kwamba hujapata msiba katika dini yako. Wallahi, anayekuwa na gari nzuri, anayekuwa na chakula kizuri, ana nyumba nzuri, ana income nzuri, ana lakini hamjui Mola wake vizuri, hoyo uko kwenye msiba mbaya sana. Watatu, alhamdulillahi idha ulhimtu sabra alaiha. Maneno matamu sana. Sema ile himdi ya mara ya tatu niliposema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya kwanza kawa namshukuru kwamba msiba haukuwa kwenye dini yangu. Ya pili nikamshukuru kwamba sio mkubwa zaidi hunu, bali kuna misiba mikubwa zaidi haijanifikia. Ya tatu, idha ulhimtu sabra alaiha, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa ilhamu nikaweza kuusubiri kwa hunu msiba. Haya ndiyo hii ndio itakaiwe manhaji yetu, ndio itakiwa iwe syllabus yetu, ndio itakaiwe ndio mfumo wetu. Lam takun fi dini, haukuwa katika dini yangu, akida yangu imesalimika, siitakidi kwa Waislamu mabaya, siitakidi kwa maswahaba itikadi mbaya, sikufurishi watu, simtukani mtu. Waislamu wamesalimika mimi na mkono wangu kwa kuwapokonya mali yao na ulimi wangu kwa kuwavundia heshima yao. Alhamdulillah, yataka umshukuru. Pili, kadhalika yataka ujue hakuna jambo linalopatikana katika ulimwengu hunu, katika haya makara yote matano, continent, five continent, ila kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesha liruhusu jambo kama hilo lipatikane popote popote. Na ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompa mtihani mja wake, hampi mtihani kuwa moja kwa moja tu amejalia huyu tu apatikane na mtihani. La, saa ingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa mtihani ili uweze kutanabahi, ili uweze kurudi nyuma, ili uweze kuwedheka, ili uweze kuangalia wewe uko kwenye position gani na watakiwa uwe position gani. Msiba huja kwa pangine kwa sababu ya mukhalafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba huu ulimwengu kwa kanuni ambazo kwamba amezihikimisha, mpangilio uliokuwa mzuri sana, na kila kilioko ndani ya ulimwengu chenda katika namna ambayo kwamba ameipanga yeye Mwenyezi Mungu na ameicreate yeye Mwenyezi Mungu, ndiye iliyokuwa nzuri sana. Lakini binadamu peke yake ndo amepwekeka, yani amekuwa yeye ndiye the only person ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemkalifisha kwa baadhi ya matendo na akampa al-iradatul hurra, freedom of worship, uhuru wa ukamilifu katika movement. Ataka amempa kuwa anakutaka na kukataa, kupenda na kutukia. Una uhuru, penda utakacho, tukia utakacho, amini utakacho, kikufuru utakacho, huru. Na ndipo pale saa ingine mtu husema ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe na akaandika kila kiumbe, huyu wa peponi, huyu wa motoni, huyu wa kadhaa, huyu wa kadhaa, huyu mtajiri, huyu maskini, sitakuwa ule alomwandikia huyu wa kuingia peponi amemdhulumu?
Kwa nini amwandikie kwamba huyu wewe uingie peponi, huyu motoni, kwa nini nimwandikie? Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ukiangalia vizuri ametuambia i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, wewe umeandikiwa. Hakusema Mwenyezi Mungu mimi siwezi kubadilisha maandishi yangu. Ha. Umeandikiwa kwa kuwa kisha ukapewa khiari katika yale maandishi, ima uyakubali yabaki ni yale yale, au useme la, mimi nimeandikiwa haya, nataka haya. Kwa sababu wako watu wamekuwa Waislamu kisha wakaukataa Uislamu. Kuna na watu walikuwa ni ukafiri kisha wakaukataa ukafiri. Nini? Maandishi ni maandishi ya kuwa ukafiri, lakini si kuhatimishwa kwa ukafiri, kwa sababu yeye ataka kuthibitisha yale kwa kufanya matendo. Matendo hatukulazimishwa sisi, hakuna hata mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia hata akitaka kufanya baya haliwezi, hata akitaka kufanya zuri, kwa sababu kuna mtu ambaye kwamba amemkanusha Mungu lakini hufanya zuri, lakini wewe kufanya uzuri hukufanya kwa ajili ya Mungu, halikufalia kule kufanya kwako. Kwa hiyo ni wewe umeweka fikra, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mimi ni wa peponi, nitaingia peponi hata kama sikufanya. La, lazima ufanye. Dalili ya kuonesha wewe umekuwa ni mtu wa peponi ni matendo yako. Dalili ya kuonesha wewe ni mtu wa motoni ni matendo yako. Na matendo tumeyachagua sisi. Nahnu musayyaruna ghairu mukallafun. La, nahnu mukhayyarun ghairu musayyarin. Nahnu mukhayyarun ghairu musayyarin. Sisi tuna khiyari. Fahal lilabdu ikhtiyarin au la khulfun wa inda qaumin sahha fihi alwaqfu. Sisi waja si itikadi ya ahli sunna wal jamaa kwamba lilabdi ikhtiyar, mja anakutaua, man shaa falyumin wa man shaa falyakfur, atakaye naamini, kuamini ni kutaka kwako na kukufuru ni kutaka kwako. Pale unapochagua lile unalolichagua wewe ndo unathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile alilotwambia kwamba kuna watu amewaandikia hawa mamotoni, yeye akaamua kwamba kweli mimi mamotoni, akawa Muislamu siku atakazokuwa Muislamu, end of the day akaja kufanya jambo la ukafiri, kuona Waislamu hawana maana yote, Waislamu hawana maendeleo yote, Uislamu shida tu, Uislamu ntabu tu, Uislamu ndharubu tu, Uislamu mbalaya tu, mi afadhali nitoke katika Uislamu. Akatoka katika Uislamu akaenda kuthibitisha kulifuata lile alokuwa limeandikwa. Ingekuwa aweza kufanya kubaki katika ule Uislamu na afe ni Muislamu na afufuliwe ni Muislamu. Allahumma hina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi, kama ulivyotupa Uislamu bila kukuomba, na twakuomba usitupokonye hunu Uislamu. Ya Rabbi, kama ulivyotupa imani bila kukuomba, na twakuomba usitupokonye hii imani. Allahumma mahma qadaita lana min amrin faj'al aqibatana rashada. E Mola, ukituhukumia jambo lolote, lakini tujalie mwisho wetu uwe ni mwisho mwema insha Allah taala. Ya Rabbal alamin, ya Allah, ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Ndipo ukaona tukaambiwa mja haifai kughurika, mja haifai kujipraudi, mja haifai kujifakhirisha, hajui yeye atahitimishwa vipi, wala haifai kumdharau mtu, humjui mwenzako atahitimishwa vipi. Sasa msiba wa kwanza ni msiba wa katika kufanya mukhalafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa freedom of worship huyu mwanadamu na akamwamrisha atembee, ende, aishi katika nidhamu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipangilia katika ulimwengu, ili apate kuliansajima, ili apate kuweza kuwiana, kukubaliana ma baqiyati mufradatihi almasira. Wajua kuwa na hakika lau wanadamu watakwenda kwa mfumo aliopanga Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki watu wadhulumiane, hataki watu wanyanyasane, hataki watu waoneane.
Ndiyo mpangilio tulioweza kupangiliwa, tungekuwa twaishi kwa raha, hakuna tabu, hakuna dhiki, hakuna balaa, hakuna hili, hakuna lile. Sasa ule mwanadamu anapoharibu zile kanuni zilizopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoweza kufuata nidhamu iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo hapo sasa huzua matatizo, huzua balaa. Ndipo hapo kaona watu huuana wao kwa wao, watu hupokonyana mali, watu hupokonyana pesa, watu hunyanyasana, watu hudhulumiana, watu huharibiana, watu hu mpaka mwisho. Yote nini? Ni kuwa mwanadamu ataka kwenda kinyume cha mipangilio alopangiwa katika hunu ulimwengu, na yeye aloumba Mwenyezi Mungu, naye ni Allah jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatuhu. Sasa asipokatazika yule mwanadamu kufanya kila limjialo yeye katika matamanio yake, akaata kufanya lile ambalo kwamba ndilo la usawa katika namna gani? Umeona Mwenyezi Mungu ametupangia namna gani tutakiwa liwe tumo letu, namna gani tutakiwa tutafute chakula chetu, namna gani kinywaji chetu kitakiwa kiwe namna gani. Hapo ni lazima apate malipo ambayo kwamba yataweza kumharibia mpangilio na system ile alopangiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Banu Israili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahutubu Banu Israili akawaambia namna hii: kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika kila vizuri ambayo tumewaruzuku nyinyi, wala tataghaw, musitoke kwenye mipaka, fihi, katika hoko kula, fayahilla alaikum ghadhabi, ikawashukieni nyinyi hasira zangu. Musitoke kwenye mipaka, mimi nimewapangilia, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Musitoke kwenye mipaka, itawateremkia ghadhabi. Waman yahlil alayhi ghadhabi faqad hawa, yoyote itakaye kumshukia hasira yangu mimi, hoyo amepomoka, hoyo ameanguka, hoyo amehadaika, hoyo ameangamia. Na saa ingine huenda kule kukhalifu ni kwa natija ya ujinga, reason ya ujinga. Pengine hata sikufuata hawa, sikufuata matamaniwa, ni ujinga tu. Wanatija wahid, falinsani la yudharu biljahl, hata ikiwa ni kwa ajili ya ujinga, mwanadamu hapewi udhuru kwamba miskini ni mjinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye siku zote ametakiwa amjue Mwenyezi Mungu na ajue mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qurani? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, mjue Mola wako. Sasa umjue, ujue na mipangilio aliyokupangilia, ujue na mambo ambayo kwamba hayataka kwako wewe. Usipomjua ni wewe umeridhia kuwa mjinga. Leo mwanadamu akitaka kusafiri kwenda kokote, mpaka weather focus ya ile sehemu ataka ijue, kuna baridi, kuna joto, kuna ataka kujua vipi hali ya kule ninapokwenda, kuna vita, hakuna vita, kuna uhuru, hakuna uhuru, kuna korona, hakuna korona. Leo wewe wajua utakwenda akhira. Je, ni lazima utake kujua kuko vipi na wewe utakwenda wapi, utashukia wapi? Mwenye akili ni yule ambaye kwamba atajua ile sehemu ambayo kwamba yuenda na ajue mimi nitashukia mahala fulani, hoteli fulani, hoteli hii ina facility kadhaa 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 kadhaa, na nikitaka facility hizi yatakiwa mimi nilipie kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. So wewe wataka kwenda huko, je, tutaka kwenda peponi, je, tutafuata zile ndia ambazo kwamba tutajaza ile fomu ambayo kwamba itaweza kukubalika, tukubaliwe kuingia peponi? Mwenyezi Mungu atujalie.
Kwa hiyo ujinga hau sema mimi sikujua kama Kenya kumbe kuna corona, si ungeuliza? Mtume swalla sallam atuambia innama dawaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga ni kuuliza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu kitu, watu wenyewe hujidhulumu. Sisi wenyewe ndo tumetaka, lakini tungeulizia, tungeelezewa. Kwa hiyo msiba wa kwanza huja ni msiba kwa aina za mukhalafa. Umekwenda kinyume, msiba lazima ikupate. Ni kama wewe hujui barabara ya kufikisha mahala fulani, ukapita barabara ambayo sio na hukuulizia, tutakwambia ukisha ukalalamika, bwana ile barabara haipitiki, barabara mbaya, barabara umepata pancha mara mbili. Tutakwambia matatizo haya ulopata ni wewe umekhalifu njia ambayo kwamba imewekwa. Kwa hiyo mara nyingi jambo la kwanza wewe ikikupata, angalia una mukhalafa wote umeufanya. Kwa nini tatizo kama hili likutokee? Kwa nini wazazi wako hawakukubali? Kwa nini mke wako hakusikilizi? Kwa nini mume wako hakusikilizi? Kwa nini watoto wako hawakusikilizi? Angalia unakosa gani, mukhalafa gani baina yako wewe na baina Mola wako, kabla kusema wamenihusudi watoto wangu, wame. Sasa wewe malaika hukosei mpaka Mwenyezi Mungu akujalie wewe uhusudiwe tu? La, kabla kaa uangalie kuna kosa lolote umemkosea Mola wako? Kuna tatizo lolote baina yako wewe na Mola wako? Kuna tatizo lolote katika dini yako? Je, income yako ni ya halali? Je, outgoing yako ni ya halali? Je, wewe mazungumzo yako yamridhisha Mwenyezi Mungu? Nyumba yako yaishi kinamna ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu? TV yako yaangaliwa vitu ambavyo kwamba vafaa? Angalia, chunguza one by one. Kama pale unapokwenda hospitali ukatakiwa ufanye full body check up, na wewe chunguza kimoja baada ya kimoja. Wewe nyumbani una mtumishi wa kiume na wewe mwanamke, wamtokea nyee wazi, shingo wazi, umevaa nguo zimekuambata, kisha unene huku shekhe, huku kwetu tuna matatizo, Allah hata sijui ni hasadi gani tumepata, vyombo huvundika tu, nyumba mimi na mume wangu siku zote hatusikizani, watoto kwa wenyewe kwa wenyewe hawasikizani, sijui ni hasadi gani imeingia, ndio tufanye na sisi zunguo. Shekhe atakuja wa kwanza, aje wa pili, aje wa tatu. Kumbe nyinyi tatizo fupi, tatizo dogo, mukhalafa. Huyu mfanyikazi mumemfanya kama ni maharimu yenu, mwamtokea na nguo hizo hizo, mwamtembelea na nguo hizo hizo, nguo zimebana, nguo zendrea zenda kinyume, nguo hazifai kisharia, mwajianika mbele yake yeye. Hayo yote ni madhambi, ni mukhalafa. Kwa hiyo tatizo la kwanza linalosababishwa ni mukhalafa. Msiba bimaana al-ibtila, kufanyiwa test na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibtila ni maana yake imtihani, ni kufanyiwa exam. Mwenyezi Mungu akufanyia exam. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika surati Al-Ankabuti? Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, mwadhania watu wadhania kwamba wao wakisha kusema amanna, tumemwamini Mwenyezi Mungu, hawatopata mitihani, hawatofitiniwa, hawatowafanyiwa testing. Na lengo na madhumuni la testi kama hili ambayo kwamba hufanyiwa tamayuzul mumin min almunafiqi, ili kujulikane muumini ni upi na mnafiki ni upi, upi atasubiri, upi atastick katika ibada, upi atabakia katika kumwogopa Mwenyezi Mungu na upi atababaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu muabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu, mambo yakienda sawasawa wao kwa kwenye ibada, mambo akisha kuingia mitihani, kila mmoja sasa anena fa in asabahu khairun itma'anna bihi, akipata mazuri hutulia, hutulia katika ibada zake zile zile, matendo yake yale yale. Wa in asabathu fitnatun, ama ikimpata mitihani katika ibada zake, inqalaba ala wajhihi, hugeuka. Basi tena sitaki tena kuwa shekhe, sitaki tena kutoa darasa, sitaki tena kutoa mawaidha, sitaki tena, sitaki tena, sitaki tena, sitaki tena, sitaki tena, ila akhirihi. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Khasira dunya wal akhirah, huyo amekhasirika duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, hiyo ndio hasara iliyokuwa wazi wazi ya mtu kuwata mambo ya kheri. Na hikma katika misiba kama hini ni kudhihiri mwanadamu ala haqiqatihi amama nafsihi, upate ujijue wewe ni nani. Alhamdulillah, wewe waswali kablia na baadia na faradhi, waswali sunna ya dhuha, waswali witri, waswali qiyamu leili, waswali tahajjudi. Lakini mbona mitihani hini na hini na hini na hini? Upate ujijue wewe yula kwa wewe wafanya ibada kisawasawa, kwa nini haja mitihani? Asema fayalama anna madaahu min aliman laysa fi makanihi, ili upate kujijua kweli wewe una imani. Ikiwa kweli una imani, upate ujue kile unachokidai wewe, kile unachokidai wewe katika imani bado hakiko katika mahala pake. Wa alayhi islaha nafsihi qabla fawati al-awan. E baba, jirekebishe. E baba, we jitengeze. Wewe wadai tu kwamba kweli ni shekhe, wewe wadai tu kwamba ni mumin, wewe wadai tu kwamba ni wali, bado huyawa. Maanake ukipatikana na mtihani kidogo tu wageuka, ukipatikana na mtihani kidogo tu waachana na tahajudi, waachana na qiyamul laili, waachana na adhkari, waachana na nyiradi, waachana na dua, waachana swala za Mtume, waachana. Yani ukijiona wewe umeshika ibada sawa sawa, lakini ukipata mtihani waanza kubabaika, basi ni madai tu ulikuwa ukidai wewe wampenda sana Mwenyezi Mungu, si kweli. Wakadhalika hatta la yabqa almu'min munkhadi'ina bi ad'iyai aliman, takiwa muumini usijidai kwa madai tu wewe ya imani ukajidhihirisha kwa sura za kuwa ni mcha Mungu, kwa sura za kuwa wamuogopa Mungu, kwa sura kwamba wamtangaza Mungu, kwa sura kuwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sura kuwa wamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe mwenyewe ukipata mtihani kidogo tu, test kidogo tu, yote wayawata. La, upate ujijue nafsi yako, min faltati alsinatihim, zile teo teo za nafsi, kwa sababu ikiwa kweli wewe ni muumini wa kisawasawa, hutoshtakia, hutolalamika, hutobabaika, bal utabakia hali ya kujua kwamba hini ni mumin, na mumin atakiwa akipatikana na mtihani athubutu na asubiri na avumilie na endelee mbele, wala asirudi nyuma. Na hiyo si sifa ya mumin kwamba mumin akipatikana na mtihani hugeuka. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nenaye, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwawata wale mumin kwa hali vile walio, mpaka lazima wafanyie testi, lengo na madhumuni ajue kizuri ni kipi na kibaya ni kipi, safi ni ipi na ghafi ni ipi. Na ndio ukaona siku ya Uhud wale ambao kwamba bado imani yao haijathibiti sawasawa ndani ya nyoyo zao, walikuwa wakinena namna hini, lau kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, lao tungekuwa jambo tunalo sisi, yani mambo tunaendeshao sisi wenyewe, hatungeuawa leo hapa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika kisa cha vita vya Uhud, atuambia thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliya. Kuna watu wakidhania kwa Mwenyezi Mungu dhana za kijahilia, sio dhana za haki. Yaquluna hal lana min al-amri min shay. Je, jamanini, yo nguvu iko kwetu kweli? Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi? Je, uweza?
Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul innal amra kulluhu lillah, waambie bwana mambo yote alionayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, wanaficha katika nafsi zao sio yale wanaokudhihirishia wewe, kinyume. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, tungekuwa na kitu, tungekuwa na uwezo, tungeweza kuuawa, tungeweza kupigwa vita leo, hatungeweza kuja kufanywa kadhaa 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 kadhaa, hatungeingiliwa Waislamu, hatungetolewa Waislamu, hatungedhoofishwa Waislamu. Si hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena qul law kuntum fi buyutikum, hata mungekuwa majumbani mwenu, labaraza alladhina kutiba alaihim alqatlu ila madhaji'ihim, Mwenyezi Mungu angewainua wale ambao kwamba ameshaandikia hao wende wakapigane nao walele, watu walele, Mwenyezi Mungu angewainua, haya nendani kwenye zita. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, Mwenyezi Mungu ataka kuzionda, kuwafanyia testi, kuwafanyia ikhtibari zile yaliyokuwa kwenye nyoyo zenu. Wayumahisa ma fi qulubikum, na kufanyiwa tamhis, kuangaliwa yupi aliyokuwa sawa, yupi ni kweli, yupi ni mrongo, yupi bado. Wallahu alimun bidhati sudur, na Mwenyezi Mungu siku zote ni mjuzi zaidi kwa yaliyoko ndani ya nyoyo. Angalia na siku ya Ghazwatul Ahzab walisemaje? Walikuwa wakisema wale ambao imani bado haijaingia sawasawa, anena kana Muhammadun yaiduna an naakula kunuza Kisra wa Kaisar. Muhammad alikituahidi sisi kwamba ati nyinyi mkiingia kwenye dini hini mutakuwa na power, mutakuwa kama wanavyosema leo wale madhaifu wa imani. Mbona jamanini Waislamu twatezewa namna hii? Mbona Waislamu twatezwa namna hii? Huu Mungu wa Waislamu uko wapi? Mbona Waislamu wanyonge namna hii? Basi walitangulia kunena watu, waliambiwa na Mtume swalla sallam, nyinyi mutaishika Kisra na Kaisar. Hizo ni dola kubwa. Kama leo uiambia dola ya Yemen, wewe Yemen ndio utakuwa utaitawala Russia na Amerika. Ustadhi, haya maneno gani haingiliki akilini? Yemen wenyewe hawaitambui. Kwa mfano tu, sijasema hivyo mimi, lakini yani ule Uislamu ulivyokuwa mdhaifu wakati hono, kama sasa hivi unavyoiona Yemen ni dola dhaifu sana, uifananishe kwamba itakuja kushika Russia na Amerika au Russia, Amerika na China itakuwa chini ya utawala wake. Ile laingilika akilini, lakini wallahi laingilika akilini. Wa Uhud wa ahaduna, na Muhammad utuambia maneno hayo, na mmoja wetu la yaamanu an yadhhaba ila alghait, mtu hawezi atakwenda chooni. Wewe utuambia sisi utaishika China na Amerika, singanga niweze kwenda chooni, mi chooni siwezi kwenda. Fa anzala Allahu azza wa jalla fi qawlihi wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Munafiqina walikinena Muhammad naye na Mola wake hawana promisi za kikweli, promisi zao ila ghurura, ni kughurika tu, ni kujihadaa tu, ni kujipumbaza tu, hakuna lolote litakalokuwa. Na mpaka leo kuna Waislamu wana itikadi hiyo, nasalullaha salamata wal afia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza wale watu ambao kwamba walipata mtihani, lakini wakajua maelezo ya Mwenyezi Mungu, wakaamini maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea kwamba hunalika btuliya almu'minuna, wakati hono waumini walifanywa ikhtibari, walifanywa test, wazulzilu zilzalan shadida, wakatikiswa kisawasawa. Lakini lengo na madhumuni kutaka kujulikana mwapi wenye imani kama sasa hivi. Ona Falestina wapijwa, ona Waarabu, dola za Kiarabu ambazo za Kiislamu zanyanyaswa, mpaka kuna Waislamu wengine wameanza kuingia wasiwasi, ni kweli huu Uislamu dini ya Mungu? Mbona Waislamu wadhoofishwa namna hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika hiyo hiyo Suratul Ahzabi, katika kisa cha hao Ahzabi, walamma raa almu'minuna alahzaba, ama wale muumini walipoona wale watu walivyokusanyika, Qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya, hili tukio ndilo alotuagiza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tena wasadaqa Allahu wa rasuluhu, na Mungu amenena kweli na mtume wake amenena kweli. Wama zaduhum illa imanan wa taslima, halikuwazidisha ila kuwa na imani na kusalimisha amri kwamba kweli anenalo Mungu ni kweli, kweli anenalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli. Na mimi na wewe twaona matukio kama haya. Je, tukababaishwa ukawa mpaka wewe waogopa kuna watu waogopa kuelezea wao ni Waislamu, kuna watu waogopa kufuga ndevu, kuna watu waogopa kuvaa vazi la Kiislamu, kuna watu waogopa kuwa na jina la Kiislamu. Kwa hiyo yatakiwa wakati unapopatikana na msiba uangalie, isiokuwa ni Mwenyezi Mungu akutesti. Je, utathubutu katika mabadi yako ya kidini? Ni hatari, kwa kuwa wewe ulikuwa umeshika uradi, ukipatikana na matatizo uwate ule uradi. Kwa kuwa wewe ulikuwa umeshikamana na sunna, ukipata matatizo uwate zile sunna. Kwa kuwa wewe ulikitoa sadaka, ukipatikana na matatizo uwate le. Mwenyezi Mungu tu akufanyia testi kutaka kukuangalia wewe imani yako iko thabiti, iko pale pale. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mwanadamu hutukua Mwenyezi Mungu akimpa ikhtibari, akampa mtihani, akamuonda kwa kumpa mambo mazuri, matendo mazuri, maisha mazuri, hunena rabbi akraman, Mola amenitukuza. Ama akimpa mtihani akampa maisha magumu, mambo magumu, ulimwengu mgumu, fayaqulu rabbi ahanan, Mungu amenitweza. La, kukirimiwa si alama ya kuwa wewe wapendwa. Tunapozungumza kwamba wa amma linsanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa naama, je, maisha yako yakiwa mazuri ni alama kazi zako zaendelea vizuri, ni alama kwamba rabbi akraman, Mungu amekukirimu? La, ibada yako ikiwa nzuri ni Mungu amekukirimu. Al-ikram wal-ihana fil ibada laysa fil aish. Kipimo hupimwa katika matendo, sio katika maisha. Usijiangalie wewe ishi vipi, angalia wewe waabudu vipi. Jiangalie katika ibada, vipi performance yako katika ibada, ndio utaweza kujijua, je, uko sawa wewe kwenye ibada au hauko sawa. Ukiona kwenye ibada yako mara uko mara huko, ujue Mwenyezi Mungu hajakukirimu hata ukawa na maisha mazuri aina gani. Na ukiona uko kwenye ibada una istikama katika ibada kisawasawa, haikuathiri kupata katika maisha mabora au kupata maisha mabaya, haikuathiri kwenye ibada yako. Husemi urongo, hunyang'anyi, hutapeli, hudhulumu, hunyakui, huchukui. Wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu katika kila ulisemalo na katika kila ulifanyalo, hata ukawa kula wala za kutupwa kwenye jalala, kwenye taka, jua wewe Mwenyezi Mungu amekukirimu. Al-ikram wal-ihana fil ibadat, fi taat, kukirimiwa, kutukuzwa na kudhalilishwa na kutotukuzwa, yani na kutojaliwa na kutokuwa wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una cheo, ni katika ibada, si katika maisha. Kwa hiyo jambo la pili ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapo Humfanyia mtihani mja wake, humfanyia mtihani kwa ajili ya kumwangalia kweli huyu ni muumini wa kisawasawa, ana imani ya kisawasawa. Kwa hiyo wewe unapoona matatizo jiangalie, je, yale matatizo yanakukataza kuendelea na mfumo wa ibada uliokuwa nao? Ukijiona yamekukataza, jua wewe bado hujawa muumini. Ukiona la, haikukuathiri chochote, basi jua wewe ni muumini wa kisawasawa. Bwana mmoja alipita akamwona mtu hana mikono, mikono hii imeparalyze, miguu imeparalyze, ana maradhi ya ngozi, haoni, lakini amebakia na ulimi tu unazungumza na masikio kusikia, na huku akisema alhamdulillahi alladhi afani mimma btala bihi kathirun minan nas, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniafu mimi kwa mambo mengi aliowaonda watu. Ha, mikono imeparalyze, miguu imeparalyze, ngozi na maradhi, haoni. Huyu kweli Mungu amemwafu kwa lipi? Kitita kimoya. Na bado yeye humshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi afani, ambaye ameniafu mimi kwa mambo ambayo kwamba amewaonja watu wengi. Ule bwana akamkurubia akamwambia asalamu alaykum. Salam. Bwana, nataka kuuliza Mungu amekuafu wewe na jambo gani? Na watu Mungu amewaonda na kitu gani? Akanena, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillahi alladhi a'tani qalban lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan ala albalai sabira. Mi Mungu amenipa vitu vitatu. Ulimi wamtaja sana yeye, ulimi wangu saa zote mtaja yeye. Wa qalban shakira, na moyo wangu saa zote wamshukuru, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa badanan ala albalai sabira, si umeona mwili wangu ulivyo ulivyo, na msubiri, sishtaki, sijawahi hata siku moja kuinua mikono kwamba ya Rabbi niafuna mimi miguu niweze kutembea, niafuna mimi mkono niweze kuinua. Subiri na subiri, subira sishtaki hata siku moja mimi tatizo. Subhanallah. Kwa hiyo mtihani mwanadamu hupewa kuangaliwa ni vipi atastick katika zile ibada anazozifanya, aendelee au atatoka au atapotea au atabadilika. Watatu insha Allahu taala ni msiba kwa ajili ya rad'i, kukuzuilia usiendelee na hayo matendo uliokuwa nayo. Insha Allahu taala tutayaelezea siku nyingine. Naona leo wakati pia nao umetuendea sana, poleni sana. Bado kuna msiba kwa ajili ya kukurudisha kule ulipokuweko, kukataza wewe na kuweza kukurudisha nyuma badala ya kuendelea mbele au kuendelea na yale uyafanyayo. Kadhalika kuna msiba kwa ajili ya kukuvunda na kukutekua na kile kiburi uliokuwa nacho. Kadhalika kuna musiba kanamatin batina, na kuna na msiba musibatul kashfi, msiba wa kuweza kama matatizo yanayowapata mitume huwa ni vipi, matatizo yanayopata waja wema ni vipi, matatizo yanayopata wakorofi ni vipi, matatizo yanayopata wabaya huwa ni vipi. Haya yote insha Allahu taala tutakuja kuyaelezea Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mtustahimilie insha Allahu taala, lakini tupate kujielewa tukipata matatizo tuko kwenye fungu gani. Na haya maelezo sikumpimia mwenzako, ni kila mmoja ajipimie yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.